Ule mfereji mkubwa ambao umeanzia hapa Oilcom unaelekea moja kwa moja Julia, ule ni mfereji, ni kero kwa wananchi wangu wa kata ya Julia. Na serikali baada ya kuangalia sasa wakapitisha bajeti mwaka 2020/21 ya kutuwekea Makaravati ili kuhakikisha, sababu muda mwingine anapokuja pale Julia mvua zinavyonyesha kuna mpaka pale ule mfereji, kuna watu wa kule watu wa huku hakupitiki. Hili ndio changamoto kubwa sana kwenye kata yangu ya Julia. Baada ya kupitisha sasa ile bajeti ya kutuwekea kule Makaravati watu wa TARURA, yale Makaravati baada ya mimi kwenda kuyaangalia na wananchi wangu, baada ya kuyaona tunaanza kujenga, tukawaambia serikali kwamba Makaravati ambayo mnatujengea sio sahihi kwa wananchi wangu wa kata ya Julia.
Ndio.
Nini tukifanye? Tunatakiwa tutenge bajeti kubwa ili kuhakikisha sasa wananchi hawa wanapata Madaraja, sababu ukienda kuangalia vipenyo ambavyo vipo vinapitisha kwenye vikaravati vinakuwa ni vidogo mno. Ukitutengenezea Madaraja at least itatusaidia Kwa hiyo serikali ishaanza kujenga, lakini mimi kama diwani na wananchi wangu tukasema kwamba hatuwezi kujengewa hivi karavati sababu vipenyo vyake vidogo.
kabisa.
Kwa hiyo baada ya kunyesha mvua moja zile karavati zikaziba kutokana na matundu madogo, na muda mwingine maji ambayo yanatoka huko mjini yanakuwa na takataka. Kwa hiyo mfereji yetu inakuwa sio mizuri, kwa hiyo inaziba pale. Kwa hiyo maji yale sasa yanakwenda kutawanya kwa wananchi, yanaathiri wananchi wangu wa kata ya Julia.
Sasa
tukakubaliana na ofisi ya mkoa wa Mheshimiwa DC na ofisi ya TARURA, tukasema sasa plani pale ni kwenda kuzitoa ile karavati ili kuhakikisha sasa bajeti kubwa ambayo sasa hivi ili kuhakikisha tunawajengea Madaraja.